Online TV Talk Show ikiletwa kwako na Al Shifaa Online TV Kenya, ikiwa leo ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka wa 2020, yani year double double, japo tumekuwa na janga la corona, siku ikiwa ni Alhamisi. Karibu sana, unatupata live kwa mtandao wetu wa kijamii ya Facebook, unatupata kwa Al Shifaa Online TV Kenya na Al Shifaa Muslim Youth Initiative. Usisahau mtazamaji, Peupe Talk Show Online. Peupe inagusia sana masuala ya jamii, Peupe inagusia siasa na Peupe inagusia masuala ya uchumi kwa jumla. Kwa hivyo ukitaka kujua haya yote yanayotendeka katika kaunti ya Mombasa, usikose kutazama online. Alafu tunapatikana YouTube. Unakuja una subscribe, unatafuta Al Shifaa Online TV Kenya, yani una search Al Shifaa Online TV Kenya, alafu kisha pale utapata Peupe episode 1. Siku hii ya leo moja kwa moja nataka niende kwa mgeni wangu wa leo. Yaani mgeni amekuja na baraka, amekuja na neema, kwa sababu siku hii ya leo ndio siku ya kwanza nafanya kipindi cha Peupe na niko na mgeni, yani anaitwa Mama Zamzam Mohamed, naweza sema Mama Lao. Leo amejiunga na sisi hapa katika online Peupe TV show. Mama Zamzam, shikamoo.
Naam, marhaba,
Karibu sana kwa Peupe.
asante sana.
Kwa majina kamili, Mama Zamzam?
Kwa majina kamili naitwa Zamzam Chimba Muhammad almaarufu Mombasa Fahari Yangu 001.
Mombasa fahari yangu 001. Kidogo Mama Zamzam.
Naam.
Mama Zamzam ni nani? Yani naweza kusema tajriba yako ya elimu, ama wewe ni naweza kusema ni daktari, ni nesi, yani ni nani Mama Zamzam?
Naam. Mama Zamzam ni mama ambaye ni mwanabiashara, ni mama ambaye kwanza ni mzazi na familia yake na watoto, na ni mama ambaye ni mwajiri, ambapo kwamba katika nyanja za ajira nimeweka kipaumbele, na ni mama ambaye ni CEO na kampuni zake ambayo iko Mombasa, Nairobi na Kakamega.
Naam. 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 Kwa hivyo kwa kifupi naweza kusema kuwa Mama Zamzam ni business woman.
Yes,
A business woman, si ndio?
Mama Zamzam ni mwanabiashara na Mama Zamzam ni mama mlezi wa jamii.
Okay, sawa.
Naam.
Kwa hivyo yani in short Mama Zamzam yeye ni mama.
Ni mama.
Haya, sawa. Sasa Mama Zamzam, kama ulivyojitambulisha mara ya kwanza, umeniambia Mombasa fahari yetu, na pia nikiangalia mitandao ya jamii kweli, kwa wale wanaomfuatilia Mama Zamzam utaona sana hili jina la Mombasa fahari yetu. Je, hii Mombasa fahari yetu ni nini?
Mombasa Fahari Yangu nimeipenda kwa sababu mimi ni mwanati.
Naam.
Japokuwa nimelelewa bara, lakini wajua nyumbani ni nyumbani.
Kabisa.
Alafu kisha ukiangalia ile mandhari ya Mombasa, bahari, ukiangalia miti ya nazi, ukiangalia cultures zetu, vyakula, hakuna ubora ndani ya Kenya kama Mombasa.
Naam. Vyakula.
We are the leaders.
Kweli.
Na ukiangalia na zile cultures zetu, ukiangalia na traditions zetu, ukiangalia na vile tunaamiliana kama ndugu moja, tuna Waarabu ambao ni wanati, ushona, tunao wa Mijikenda, tunao ambao pia walitoka bara ambao wako hapa ambao ni wanati pia ambao tuamiliana vizuri.
Kweli. Naam. Aha. Naam. Kumradhi Mama Zamzam.
Naam.
Unajua sisi watoto wa siku hizi wa dijitali.
Naam.
Wanati unamaanisha nini?
Mwanati mzaliwa mwenyewe.
Naam. Oh, yani mwenye.
Elewa, yani mwenyewe, mwenyewe.
Ae, kama mimi nikisema mimi ni Mduruma mwenye, sijakosea.
Ushaona kama Mama Zamzam kauma mwenye. Ushaona, kwa hivyo yani mimi ni mwanati, kisha napenda mji wangu, napenda cultures zangu.
Ah. Ehe. Kweli. Ehe. Aha.
Bi Fatma, lazima mtu ujivunie kwenu ndio usikie raha, na mtu ukubali pale alipowekwa na Mwenyezi Mungu.
Naam. Ah, kabisa. Ah. Ehe.
Naam.
Kama mimi hupenda kusema Mduruma tie ngulo ti Mduruma.
Naam.
Kweli mimi ni Mduruma, najivunia kuwa Mduruma.
Aha. Ehe, ndugu yake Mvurya huyo.
Haya, kwa ufahamu wangu Mama Zamzam ni kuwa mwaka wa 2017 uliweza kusimama, lakini huwa tunasema haliwi la mwanadamu bila ya kadri ya Allah, si ndio?
Naam. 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 Kadri ya Naam.
Haukufaulu kwa wa pili watatu kama sijakosea, lakini kitu gani Mama Zamzam kimekufanya wewe, yani kikakupa motisha ya kuwa mimi ule wadhifa wangu bado nautaka, yani mimi lazima mimi yani kitu gani kimekupatia wewe motisha?
Naam. Naam.
Maanake kusema la ukweli, utapata mtu atafanya jambo lakini akifail anaona mimi nimesha fail, sasa ya nini tena niendelee?
Naam.
Sasa wewe Mama Zamzam, kitu gani kimekupatia wewe motisha kusema mimi kile kiti kile bado nakigombania, bado nakitaka, bado ni changu?
Wajua mimi kwanza kufikia kusimama, mimi kwanza ilikuwa si mwanasiasa.
Naam.
Mimi nitasema nilikuwa ni kiongozi, naam. Na kwa vile jamii, nimekaa na jamii sana. Mimi ni mtu napenda kuona mnyonge akismile. Napenda kuona yule yatima akiwa na furaha.
Ndio. Aha.
Napenda kuona yule mama anayepita akisema nazi nazi nazi, leo kesho ana kibanda chake yuko sawa.
Nazi, kabisa.
Na nilikuwa mimi na furaha, yani ilikuwa ni katika mazoea yangu. Nafikiri I'm just passionate about helping the poor. Na nilivyokuwa mimi katika pilika pilika zangu za kusaidia, naambia mkono mmoja hautoshi.
Okay. Naam. Aha.
Na hawa ndugu zangu ambao ni wanyonge katika jamii wana amana zao ambazo ziko kwenye serikali.
Naam. Aha. Kabisa.
Nikasema nikienda kuchukua hizi amana zao, nikaja kuongeza na huu mkono wangu, basi jamii yangu kama nilivyoona wale wanavyokaa kule bara, jamii yangu pia itainuka.
Mhm. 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 Mm.
Nitaona leo mama amekaa maisha mazuri, aweza kulea watoto wake, aweza kuwasomesha, aweza kujifanyia kila kitu.
Naam.
Ndio maana unaona mimi hata baada kuwa nilianguka 2017, nasema God's time is the best time.
Kweli.
Na nimeendelea kuwa na jamii kwa sababu kila nikitoka nikiwa nao wanapata faraja moyoni.
Yes, definitely. Mm. Ah.
Na ndio maana na I keep on pushing na inshallah tutafika.
Kwa hivyo yani, kwa kifupi, mpenzi mtazamaji unayeniangalia hapo, naweza kukwambia kuwa do not give up. Kama kitu unaona ni chako, ni chako na unaamini kuwa ni chako, wewe mweke Mungu mbele na uendelee kupambana na ile hali yako mpaka ufikie pale unapotaka.
Naam. Naam.
Sasa Mama Zamzam, kumekuja janga la corona, watoto wakatumwa nyumbani, shule zikafungwa, watoto wakawa majumbani.
Naam. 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 Naam.
Na katika hali ya watoto kuwa majumbani, kumekuwa na ongezeko la mimba za mapema, naweza kusema teenage pregnancy.
Naam. Naam.
Hili jambo mamangu, unalifikiriaje? Ama unaona tutalitatua vipi? Ama linalo, wacha tuanze na linalochangia hizi mimba za mapema, hata kama sawa tuko nyumbani, lakini kinachochangia hizi mimba za mapema ni nini?
Naam. Kwanza mimi Bi Fatma atasema imenisikitisha sana.
Naam,
Nafikiri ukiangalia Facebook pages zangu utaona natoka nikija kukusanya hawa watoto wa kike teenagers, nikizungumza nao, nikijaribu kuwamenta, kuwaelezea hiki ni kibaya, hichi kiko sawa, ushaona.
kweli. Naam, naam, aha, aha,
Lakini mimi bado nitarudi pale pale, wazazi tuliwachia walimu majukumu, na saa hizi wakati huu wa corona ndio imebainika kuwa mwalimu alikuwa anafanya kazi yake vizuri sana, na imebainika kuwa mzazi tulivyowabagia watoto sisi tukasahau malezi.
mm, mm, kweli,
Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho pia katika kama jamii mimi nitasema, maanake unaona kama kuna sehemu moja watoto wamekuwa na mimba utapata sijui zaidi ya 20,000 kaunti moja, na kuna kaunti moja pia kuna mzee wa miaka 57 amepatia wasichana zaidi ya 59 mimba, watoto wadogo ambao ni wajukuu wake.
naam, kweli, eh, mm.
Walai si ya kucheka, ni ya kulia, kwa sababu hao watoto ni wadogo wadogo sana.
Oya, ah,
Hata zile picha nilikuwa naangalia, yuko 57 years,
na yeye mzee yuko 50. So imagine mzee wa 57 years anatia mimba karibia wasichana 59.
59. Tena ana brag, anasema kuwa kwa vile COVID-19 imeua watu wengi, mimi na replace ile idadi.
Naam. Ah.
Sasa naambia mtu kama huyu ni wa kufanywa vipi? Bi Fatma, mimi nimekuwa nikifuatilia mpaka cases za rape.
Naam.
Rape cases nimekuwa pale katika court za county, unapata babu ambaye mjukuu wake ni yatima, ambaye yani wewe wazazi walikufa, wewe ndio ambaye ndio mentor wake, wewe ndio guardian wake.
Naam.
Huyu babu pia alifanya kunyemelea mtoto, akawa anamfanya yake, tena si sehemu moja, sehemu zote, na ni mjukuu wake.
Subhanallah.
Mimi nauliza jamii, what happened to humanity?
Imani zimepotea, ubinadamu umeenda.
Ubinadamu umeisha, umepotea kabisa.
Imani.
Turudi katika zile cultures zetu. Bi Fatma, sisi tulikuwa tunaekwa watoto wa kike, once umefika 7 years unatengwa, kama alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mtoto akifika miaka 7 mtenge na mwenzake, kwa sababu mimba nyingine tumepata, mimba zingine zimehappen ndani ya nyumba. Wale watoto kama yule mama alikuwa anasema natamani kujiua, watoto wangu wote wamefanya kitendo hichi, huyo ameshampatia mwenzake ujauzito. Ni jambo la kusikitisha.
Yule kijana aliyewatia dada zake mimba. Nakumbuka hiyo story.
Waona sasa such cases ni lazima tufunze watoto wetu, tukae nao, mwambie hii si sawa, hapa kushikwa hapa ni makosa, na umsikize mtoto wako kila anachokuambia.
Yes. Naam. Ndio.
Kuna wakati mtoto anaweza kuja anakushtakia kitu, alafu unamwambia acha tabia mbaya. Mtoto akikwambia mama fulani alikuwa ananifanyia tabia mbaya, you have to be very careful and listen to this kid, kwa sababu mambo kama yale ndio yanatokea mpaka unapata imekuwa yani mtu amejisahau, mzazi amejisahau, mpaka yanatokea mambo kama haya. Tunao watu katika family, wengine ni hawa magays, wengine ni lesbians.
Naam.
Na watu kama hawa, kama wewe unajua unakaa na extended family, make sure that you look after your kids.
Yes.
Manake utasema unamwacha huyu mtoto na huyu, kumbe huyu ndugu yako ana tabia za kiajabu ajabu.
Kweli
Wewe waona kuwa ni ndugu yako hawezi kumfanya mtoto kitu, kumbe ndio huyo huyo ndo number one.
kabisa. Yeye ndo wa kwanza.
Usiache mtoto wako wa kike anakalia paja la mwanaume once amefika kwenye umri wa 7 years pale, usiache anabebwa, sijui anko anaenda na mimi dukani kwenda kununua peremende. No, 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 usikubali. Put your kids close to you, na sisi tutapigana na hili kitu, hili janga mpaka tutakuja kumaliza. And na mimi huwa nasema, wajua hata tulivyofunzwa sisi kuwa nyumba ya mke ni ya mke, kuna watu ambao hawaruhusiwi kuingia ndani na Mtume.
Naam.
Vitu hivi vyote vitu vilikuja kwa rada yake. Lazima turudi katika dini, tunafunzwa kitu gani?
Kweli.
Ushaona, lazima tukae vile sisi tunavyofunzwa. You don't just welcome everyone in the house, anakuwa free na watoto na nini. Hapana, lazima uwe umeweka mipaka katika nyumba yako, wekee watoto mipaka. Hizi simu hizi za mikono, iPhone, wapata mtoto anakuambia na study, unapata ameingia site zingine.
Naam. Kweli.
Na imekuja hii moja ambayo yaitwa TikTok.
It's true. Na mwanzo TikTok, kila mtu yuko TikTok.
TikTok watoto wanaangalia 24/7, na TikTok watoto wanasoma mambo mengi sana ambayo ni mambo mabaya. Naona hata India wameban. I wish pia Kenya tungeban mambo haya, kwa sababu watoto wengi wanaharibika sana na mambo ya mitandao. Hata we mama pia umekaa uangalie kipindi na mtoto, tulikuwa tuona hata vile vipindi ambavyo ilikuwa kitambo tukiona na wazazi wetu za Kihindi, ilikuwa ina heshima.
Kweli.
Siku hizi pia heshima hakuna.
Hakuna, hakuna.
You have to choose what your kids are viewing in the social media. Lazima uchague. Naam.
Kwa hivyo naweza kusema wazazi wa siku hizi tumekuwa yani tume neglect duties zetu.
Tumezembea. Wahe duties zetu. Naam.
Maanake mtu unatoka asubuhi unaenda zako kazini, ukirudi ni usiku, umechoka, all you want to do ni kurest, ulale.
Naam. You eat and rest.
Mtu kabisa
You don't ask your kids mmeshinda namna gani. Hata yule msichana wa kazi ndani ya nyumba lazima uweke jicho.
uwe na macho.
Uangalie anakaa vipi na mtoto.
Ndio pale wengine hu install cameras, wengine hu install nakumbuka kulikuwa na case study moja, walikuwa wanasema mtoto mdogo wa miezi wa kike, mama ameandika wafanyikazi, lakini hao wenyewe watu tunawaita charo.
Naam, yeah. Naam. Naam. Naam.
Mama ameandika charo, charo anaangalia mtoto, mfanyikazi yani wa kiume, si mfanyikazi wa kike. Sasa yule mfanyikazi, mtoto tipwa tipwa mwenyewe, mtoto mzuri, mfanyikazi akampenda yule mtoto, yani akawa anampenda yule mtoto, yani ile yani 24/7 yambeba.
Naam.
Kumbe yule charo alikuwa na nia mbaya, akaungana na wafanyikazi wenzake watatu, wakamchukua mtoto, wakaenda wakamfanyizia mbele nyuma, mtoto akafa.
Mtoto wa miezi 7 hivi. Yaani mtoto hata hawezi hata kutembea.
Sasa hata hapo ndo tunakosea. Wewe ni mama, una watoto wa kike ndani ya nyumba, unaingiza mfanyikazi wa kiume ndo aje kufanya kazi, unaumwa.
Kweli.
Na mambo kama haya ndo yaendelea sana, hasa katika hii jamii yetu.
Na haya ndio yanatufanya sasa tunarudi nyuma
Ushaona, kwa sababu hawa ndio ambao watakuja kufanya mambo ambayo sio. Hata afadhali yule mfanyikazi wa kike, kisha uweke na kamera surround the house, kama unaweza.
kabisa.
Lau huwezi, be close to your children.
Yaani
Make sure hata mfanyikazi mwachie afanye kazi zingine zote, lakini ulezi watoto wako wewe mama angalia.
unahakikisha hata kama saa zingine mfanyikazi amezoea wewe unarudi saa 12, leo unamsurprise unaingia kwa nyumba mchana.
Naam.
Hivyo ndio mimi huwa nafanya. Leo nitachelewa, umezoea naingia saa 1, saa 2, kesho utaniona nimeingia kwa nyumba saa 5. Huelewi.
Wajua mimi nilikuwa na uoga wa kuacha watoto wangu hata kama na mfanyikazi mmoja. Ilikuwa lazima utapata naleta pengine dada yangu ama my cousin sister to keep an eye.
Yuko pale ndani ya nyumba.
Kwa sababu you cannot trust someone 100%.
Yes.
Huyu ni binadamu, hujui yeye karakta zake zingine amezificha. Wewe ukitoka ndo mtoto wafanywa mengine, kwa sababu kuna wakati mimi nilikuwa nikienda kazini, nilikuwa na mfanyikazi.
Naam. Aha.
Sasa nikija huku mgongoni napata mtoto kama ambaye amekwaruzwa mgongo, hawezi kujifanyia mwenyewe.
Kweli ndio.
So nikawa na shauku,
Mbona
mbona huyu mtoto hivi? Kisha mtoto wajua hasemi.
kabisa.
Atasema tu anti piga, kwisha. Ushaona? Sio kitu nilifanya, nilimuuliza msichana, mbona huyu mtoto huku mgongoni naona ati sijui ni nini. Ilibidi niweka cameras na hakujua.
Aha.
Wala ilipata nikienda kazini mtoto wangu huwa yuwapigwa sana. Ili alale.
Subhanallah.
No, a kid is growing, lazima apate time ya kucheza, atakuwa stubborn kidogo.
Cheza ndio.
We have hyper kids ambao wao, watoto wako hypers, wale ambao wanaruka hapa ataruka kwa hichi kiti na hii.
Yes. It's true.
Hasa mfanyikazi hakutaka, aliona pengine anamsumbulia kazi zake, ikawa anampiga.
Anamsumbua.
So we have to be very careful. Mimi toka na siku hiyo Bi Fatma niliamua nyumbani kwangu, hata kama nitaacha mfanyikazi, lakini kuna mtu wa familia yangu ambaye atakuja kuniwekea jicho kwa mtoto.
Naam. Kabisa.
Naam.
Alafu kisha pia Mama Zamzam, je, hauoni unajua katika culture yetu kama sisi Waislamu naweza kusema watu wengi wanaogopa kuwa na sex talk na watoto wao.
Naam. Naam. Naam.
Ile kiukweli.
Naam.
Ndio pale mimi naona kuna venye pia imechangia ili swala la ongezeko la mimba za mapema.
Naam.
Manake unapata sawa, haufanyi mtoto, yani humwambii yeye tuseme kutumia condom, humwambii kuwa ni makosa. Unaona, ama anafanya, unamwambia kitu fulani kikifanyika tumia kitu. Yani unamfundisha ile sex talk ya kuwa kuna jambo fulani ukifanya hivi utapata maradhi.
Naam.
But naona wazazi wetu pia, yani ile sex talk siku hizi hawaongei na watoto, wanawaficha watoto, hawaambii watoto. Sijui ni kwa nini.
Wajua mimi kama kutakuwa na, kama mimi nikiwa na sex talk na watoto wangu, I teach them about abstinence.
Naam. Yes.
Siwezi kuwafunza vile vitu ambavyo vitawa encourage kwenda kufanya kitu ambacho kwamba najua hata dini yangu, dini ya Uislamu na dini ya wenzetu wa Kristo zote haziruhusu.
Hairuhusu.
Waambiwa mpaka siku ile utakuwa uko kwako ndio uweze ukafanya kitendo fulani. Kwa hivyo mimi na watoto wangu nahakikisha tunaswali pamoja.
Ndio.
Nahakikisha nawafunza kuwa kitu fulani ni makosa kwa Mwenyezi Mungu na kwa wazazi wako, na nikipata mnifanyia hivyo mtakuwa mmeniaibisha sana, na kwa Mwenyezi Mungu mtakuwa mmepata laana.
Kweli.
Ushaona? Kwa hivyo nawafunza because I have teenagers.
Yes.
Ninao mmoja yuko university anasoma udaktari, na mwingine wa pili wake yuko class 8, lakini tayari ameshabalee, wawili hao ambao wamebalee. Kwa hivyo lazima nakaa nao chini na waelezea kufuatana na maadili yetu kama vile dini inavyofunza.
Okay. Yeah.
Siwezi kuwafunza kwa wakati huu, siwataki kuwafunza mambo ya kutumia pills, mambo ya kutumia condom, kwa sababu sitaki hata kuwasukuma kule.
Najaribu kuwazuia kabisa. Najua yule daktari lazima kwa sasa anajua mambo haya yote, lakini nimemweka dini ndani ya moyo wake sana.
Yes, definitely.
Kwa hivyo wazazi lazima tuzungumze na watoto. Ilikuwa wakati wetu sisi tupelekwa kwa bibi, unaambiwa nenda ukamuoshe bibi nyumba, kaoshe vyombo na nini, kumbe kule ukimaliza atakukalisha chini, kisha ataanza kuwafunza.
Ataongea na wewe.
Mtakaa kule pengine skuli zikifunga mnakaa na bibi anawafunza, lakini maisha sasa ndio tuko hata bibi akija town unapata familia zingine hawataki kukaa na bibi, wakati ambapo yule mama ni muhimu sana katika ile ukuzaji wa wale watoto wako.
Wanasema bibi anatuma sana.
Wasema oh, bibi amekuja, mara sijui wengine watamuita mchawi, mara wewe mchawi amekuzalia mume.
Bibi mkali, bibi ndio hiyo. Hapo sasa ndio
Amekuzalia mume mpaka umepata amekuwa mtu mzima, amekuoa, leo ukamuite mamake mchawi, hutaki kukaa naye. Tabia mbaya wanawake.
hilo ndio janga lingine kubwa sana linaloendelea katika jamii yetu. Unapata mtoto wa kike analetwa katika familia, yeye akiingia katika familia, badala ailete ile familia pamoja, yeye ndio kwanza anatenganisha familia.
Naam. Naam. Pamoja. Naam. Na ndo makosa makubwa.
Dada ni mchawi, mama ni mchawi. Sasa miaka yote tumekaa na ndugu yetu, hatukuwa wachawi. Hivi wewe umekuja, ehe, wewe umekuja.
Hakumroga huyu mwana uliolewa naye. Leo wewe uje useme mama ya mtu usomfuata, wajue hata kama mwanamke wa kisawasawa, kila wakati mkumbushe mume wako, umemwangalia mama, hebu tumjulie amekula, hebu tulete mama leo akae na watoto, hii likizo tukae na, ama twende sisi tukatembee kwa mama.
Kweli.
Yule mama akikaa na wajukuu wake lazima atawapatia mawaidha, lazima atawafunza. Na ukiona mama anakurekebisha, usiseme huyu mama naye maisha ya shambani haja kunipimia hapa. Hapana, these people have wisdom na wameona jua mbele yako.
So true.
Naam.
Akikukataza anakukataza kuwa ameona hili jambo litaleta matatizo mbeleni.
Kabisa, na ndio maana ona siku hizi hakuna. Kitambo ilikuwa bibi harusi, mtoto ukiolewa wangoja ile time ya majibu, wenyewe itamajibu kama sisi tulifanywa hayo. Hasa mama nyanya utapata miaka ile zawadi yake nzuri, baada ya kuwa amepata majibu sasa ndio unaona ile zawadi yafanya nini, yatoka.
Ndiyo.
Kwa sababu walikuja wakiweka kuwa ile kujitunza ni kitu cha muhimu sana kwa mtoto wa kike, na ndio maana ilikuwa hakuna mimba za mapema, hakuna yani ule upuuzi ule ilikuwa hakuna.
Yatoka. Kabisa kweli.
Mtoto atakaa mpaka wakati wake wa kwenda kwake, ndio unapata sasa anaingizwa katika mambo yale.
Mpenzi mtazamaji unayeniangalia hapo, naona ni vizuri sana tukiregesha mila zetu. Mila zetu zilitufunza na ndio zilifanya mama zetu wakawa venye wako, lakini tukileta udijitali, tukileta na ujuaji kwa juu, ndio pale tunaangamia katika jamii. Na pia kitambo ilikuwa mtoto wa mwenzako akifanya makosa unaweza kumrekebisha, lakini leo hii wewe unaweza ona mtoto wa mwenzako ameingia chumba pengine cha mpangaji wa kiume, alafu kisha badala ya kumkataza unasema namsubiri huyo mamake aje mwambie.
Ama wapigana video kabisa na wamekwenda.
Hapana, ama wapigana video mwanayo basi huyu. Haifai jamani, turekebishane. Unamwona mtu anafanya makosa unamwambia. Mama Zamzam, kuna wajane, tuna hawa street children.
Naam.
Ukipita kwanza, yani ukipita barabarani wako, especially hapa town Mombasa, yani wako.
Naam. Naam.
Sasa hili jambo kwanza la hawa street children mimi ndo linanitia huzuni. Hili jambo wewe kama mgombaniaji wa women rep utalifanyaje?
Naam. Kwanza issue ya street children, it is all over the world.
Naam.
Iko dunia nzima.
Yes.
Na kuna wakati mimi nilikuwa nikiwafuata. Nilikuwa nikiwafuata, unajua nilikuwa tukitembea na mume wangu tuangalia boots, tumeweka kitu kidogo, tuangalie tuwapatie nini.
Naam.
But what I came to realize, Bi Fatma, ni kuwa hawa street children, utapata wazazi wao ni watu wana nguvu.
Yes. Yes.
Wazazi wao wako sawa.
Mama Zamzam, wacha nikuchekeshe. Sijui ni kuchekesha, sijui ni huzuni.
Naam.
Kuna wakati tulikuwa tunafanya story, nakumbuka bado ndio niko attachment haya mambo yangu ya wanahabari.
Naam.
Tukaenda kukava story moja ya bwana fulani, naweza sema ni ombaomba, yuko mtaani, ni mama.
Naam.
Hatukuamini huyo mwanamke ana nyumba yake mwenyewe, kiwanja chake mwenyewe.
Yes, it is not furnished kama hizi nyumba zetu za kisasa na lakini ana nyumba, lakini ukimuona pale amekaa anaomba, hutoamini ni yeye.
But she has somewhere that she can put. Na hawa haswa ndio wanafanya those who really have problems. You cannot differentiate.
Wanashindwa kusaidiwa, huwezi kuwa identify.
Yeah, you cannot differentiate. Kwa sababu you cannot identify who is who. Kwa sababu unaona mtoto atakuja na kikombe. Unaona utampa pesa, anakimbia mbio, kumbe mamake amekaa kipembeni.
Anamsubiria
Ukiangalia mama ni ambaye aweza kufanya biashara zozote zile, aweza kukaa akafanyiwa mradi.
kabisa.
Kwa hivyo yani mimi ningesema hawa watu wa kina mama ambao wako street na watoto, kitu cha kwanza itakuwa mimi napanga kuwa nitakuwa nafanya sehemu ambayo itakuwa tunazungumza nao.
Naam.
Wajua mwanzo mpaka uzungumze na mtu, umjue shida yake ni kitu gani mpaka aje barabarani kuomba.
Mpaka aje pale barabarani.
Mbona asijipe shughuli ambayo itampa nidhamu?
Kweli kabisa.
Leo mimi nikisema Mama Zamzam ndio women rep, nije nikupe wewe mtaji, nikwambie haya mama, mtaji wako huu leo sitaki kukuona tena unarudi kwa street.
Yes.
Na utashangaa huyu mama leo utamuona na mtoto mmoja, mwaka ujao mtoto mwingine tayari, mwaka na ukija kuuliza wengi hata hawa ambao wana hawa ndugu zetu walinzi, wengi ni baba za hawa watoto.
Mwingine sasa unashangaa. Ndio.
They have to be responsible. They have to be responsible. Na kuna mtu ambaye alilalamika, kuna siku alikuwa anachukua live video katika Facebook, nikawa nafuata kwa sababu mimi napenda kufuatilia masuala ya jamii.
Naam.
I was shocked akisema walitolewa wakapelekwa sehemu wakawapewa kila kitu, lakini walikimbia.
Ndio.
So what we should do, tukishikana pamoja na county, tuweza tukakaa tukapanga mikakati ya kuangalia kuwa hawa tukiwatoa hapa, uona tutakuwa tuna note wapi ni fulani fulani, because they have their special points ambazo wanaomba.
Ndio. Ndio.
Umeona, tujue huyu ana kwake nyumbani, kwa sababu kuna mwingine niliambiwa hata ana kwake Likoni na anakaa vizuri kwake nyumbani, lakini atakuja pale.
Na ni watu na familia zao.
So these people we have to talk to them and ask them, kwa sababu wengine wamefanya ni mtaji, but those who have real problems, ndio unaona mimi kama Mama Zamzam nilikuwa napanga sana wakati ule nikifanya kampeni, na hata sasa niwe naweza kujenga Women's Academy ambayo itakuwa iko na safe place.
Ndio. Okay.
Safe place waweza wakawekwa kwa muda, wakiangaliwa, wakipewa empowerment kwanza, wao watakuja kufunzwa hivi na hivi, kisha baadaye wanapewa mtaji, mtu anaenda kufanya nini?
Ndio.
Anaenda kufanya shughuli zake, kisha apate kama ni hela zake na nini, ajiendeleze kijamii, so that we get rid of these people on the streets.
Haya, wacha nichukue mapumziko, narudi na mengi zaidi kwa Peupe Online One on One Talk Show.
Asante sana.
Sasa hii natoka kwa yale masuala yangu ya watoto wakina mama. Corona ipo?
Corona ipo dadangu.
Ni kweli corona ipo?
Corona ipo, na hasa ukiangalia tunavyoona ulimwengu mzima.
Naam. Ndio.
Ulimwengu mzima umeshikika na ulimwengu mzima walia. Na kila tukiangalia watu wafa.
Ndio, ni kweli.
Corona ipo na lazima tuwe watu ambao tutafuata yale maagizo ambayo tunapewa na wale ambao ni specialist, maagizo ya kujikinga, kuosha mikono na sabuni, kuhakikisha kuwa yani tunafuata zile sheria ili tujilinde sisi na wale wapendwa wetu.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, corona ipo.
Naam.
Haya mambo ya kusema corona ni uongo, sijui serikali inataka kutumia pesa, hapana. Ni ukweli, ni reality, na Mama Zamzam ametuambia corona kweli ipo. Sasa Mama Zamzam, unahisi serikali imefanya juhudi za kutosha kukabiliana na hili janga la corona?
Naam. Kwa kusema kweli nitasema serikali imejibidiisha sana kufuatana na vile tulivyokuwa tunaona tunapoelezewa mpaka kujikinga.
Ndio.
Wajua watu wengine waweza kusema hakuna, mbona hatuoni watu wanaokufa? Binadamu wa kawaida ni useme nashukuru Mungu halijanifika, kwa sababu tumeona mpaka wenzetu wa Kenya ambao wanalia, watu wao wameambukizwa, wengine wamewawacha na wamezikwa katika njia ya kusikitisha.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Kwa hivyo corona ipo na serikali wanavyotuelezea.
Ndio. Naam.
Kwanza mimi nasikitika kwa sababu kila siku nikiangalia television mpaka mtoto wangu mdogo unaambia Mama Corona akianza tu utasikia mama Corona, kwa sababu yani imeingiza hofu katika nyoyo za watu.
Kweli. Kweli kweli.
Lakini pia tusiingie hofu sana kama alivyosema Magufuli. Hofu yetu iwe ni ile kuwa tujilinde sisi.
Kabisa.
We protect our families, we protect our children and we protect those who are surrounding us.
Peta.
Ushaona? Kwa hivyo serikali imejibidiisha, na mimi kwanza nataka nipongeze Mombasa County na gavana wetu Ali Hassan Joho kwa ile kazi nzuri ambayo amefanya.
Naam. Kabisa.
Wajua siku zote unaambiwa mtume ukataliwa kwao.
Kweli.
Lakini kusema kweli ukiangalia zile sifa anazomiminiwa ukilinganisha na counties zingine, even other countries, hawajamfikia katika yale matayarisho ambayo alikuwa ameweka. Tuna vitanda nafikiri 442, sisi ndio tumekuwa the top.
The top.
Sisi ndio tumekuwa tunaongoza, ambapo kwamba ni pongezi kwake.
Nchi nzima.
Ni pongezi sana.
Naam.
Kwa sababu gani? Sisi likitufika la kutufika saa hizi tuko na mahali ambapo tunaweza kusema tumewekewa mikakati ambayo tunaweza tukaokoa maisha. Kwa hivyo corona iko na sisi tujitunze, tujiangalie vizuri.
Kweli kabisa. Naam.
Isipokuwa jambo moja ambalo limenisikitisha upande wa hili janga la corona, upande wa Minister for Education.
Naam. Aha. Yes.
Watoto wamekaa nyumbani sana, na sisi tunaambiwa kawaida mtoto mtest na kila kitu ambacho mahali ambapo amefikia, haswa hawa watoto ambao ni class 8 na form 4.
Kweli.
Hii kuwa watoto wafunguliwe skuli 2021, at least wangeangalia hawa watoto ambao walikuwa wanafanya mtihani.
Hawa wenye wanafanya mtihani
They've been preparing for the last so many years.
for 7 years.
Watoto wamekuwa wakiprepare na wako tayari.
Yes.
Why don't we test them kwa ile sehemu ambayo wamefikia mpaka pale April ilivyokuwa, yani pale ilivyotokea mambo ya corona, watestiwe mpaka pale, wapewe vyeti vyao kama vile mataifa mengine tunaona wanafanya.
Naam. Aha.
Magufuli amefungua maskuli, ameweka mikakati na watoto wanaenda shuleni.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo mimi ningemrai na kumsihi Bwana Magoha afikirie tena kuhusu hawa watoto ambao ilikuwa wataketia mtihani. We are demoralizing them.
It's true.
Wamejiprepare muda mrefu. Tumeona walimu wamejituma mpaka wengine wanafunza katika internet. Ushaona, mimi najiuliza KICD ilikuwa ni ya nini? Every time tunapata notifications za masomo ya watoto online, na wazazi wamekuwa wakifuatilia.
Ndio.
Kuna wazazi wamekuwa mpaka wakilipia online studies. Ushaona, kwa hivyo wameshaandaa watoto, na kile kitu nitamuomba waziri afikirie basi hata hawa ambao walikuwa wanamaliza muda wao katika wale wa high school na hawa ambao walikuwa wanamaliza pia final class 8. Naam.
Aya, sawa Mama Zamzam. Alafu sasa tukiangalia corona imekuja, corona imeathiri mambo mengi, corona imeathiri biashara, yani watu kazi zao zimeisha, mambo mengi, yani naweza sema ni kama ambaye tukisema tuna baada ya corona kuisha ni kama ambaye tumezaliwa upya, tunaanza ni kama ile umeingiliwa na waizi wakakuibia kila kitu ndani ya nyumba, sasa inakubidi uanze tena.
Naam. Kila kitu. Naam.
Sasa kwa ofisi ya Women Rep, kwa ofisi ya CDF, yani hawa wenye wanatoa misaada katika jamii, unawashauri vipi kuwasaidia wakazi wa mji wa Mombasa, ama hata wacha mji wa Mombasa, manake ni kila mahali dunia, Kenya nzima tuseme kwa sasa, unawashauri vipi ofisi hizi?
Naam. Naam. Sawa, kila mahali dunia nzima na Kenya nzima. Naam. Kwanza mimi nataka niwapongeze kina mama wa Mombasa.
Naam.
Wengi tumeamka amka nao, ukiangalia katika VSLA, si Changamwe, si Miritini, si huku Likoni, ushaona ilikuwa kina mama wanajituma.
Ehe. Kweli kweli, naam.
Kina mama wameamua wanaondoka Bi Fatma.
Kweli.
Na mimi ilikuwa kila nikienda katika vile vikundi vyao nikiwa na waempower na waachie, okay, mradi wenu mmefikia wapi, hichi ongezeni hivi, fanyeni hivi, nilikuwa nasikia raha sana.
Aha. Ndio.
Lakini kusema ukweli, toka janga la corona limetupiga, au akina mama wameshuka chini, mitaji yao imeanguka.
Naam. Kabisa.
Lakini mimi nitatoa ombi langu katika ofisi ya Women Rep kwa sababu ya ile National Government Affirmative Action Fund. Zile ni pesa za hawa kina mama, ni pesa za hawa vijana wetu ambao pia wana mitaji yao ambao walikuwa wakiendeleza, saa hizi imeflop.
Kweli.
Manake ilikuwa Mama Zamzam kila wakati ukiangalia simu, mama tutaka hii hatuna, mama twalala njaa, mama, yani simu nyingi za kusikitisha. Hakika corona imepiga watu wetu vibaya sana, na mimi nitamrai Zile ni amana za hawa wananchi, na mimi nakuomba Women Rep na ofisi yako muhakikishe kuwa hawa kina mama muwashukishie zile amana zao.
Ndio. Ndio.
Go and empower these women, pick them up, tuone tena wamerudi katika zile hali zao za kujiendeleza kibiashara na mambo mengine, ili waweze kulea jamii. Manake mpaka sasa kina mama wana mtihani, mpaka sasa vijana hawajui. Angalia, kuna watu mpaka walikuwa wana commit suicide.
Ni ukweli.
Mtu hajui atalipa nini rent, mtu hajui atakula nini.
Ama atakula nini? Mm.
Ushaona, kuna wengine kama sisi international jobs kwa sababu ya flights pia tumefungiwa.
Mm. Ndio.
Ule mkono wangu ambao saa zote nilikuwa nikitoa katika jamii nikisaidia, unapata pia umejikunja kidogo, kwa sababu corona imeathiri kila mtu.
Umejikunja kwa sababu
Corona imempiga mpaka yule tajiri wa matajiri. Kwa hivyo mimi naomba wakati huu ambapo mambo yaanza kufunguka, ofisi zile ambazo zinahusika, kuna wale wana youth fund, na nimeona kwenye magroups pia vijana jitumeni, kuna sehemu ambazo kwamba zinatolewa pesa zenu za vijana, grants ziko, mweza tafuta sehemu hizi mpate grants mjiinue.
ndio. Ndio. Kabisa. Mhm.
Na lao mtataka miradi ambao hamjafikiria pengine miradi gani mizuri, niiteni Mama Zamzam, mtakuja kuwaonyesha mradi huu na ni mtaji mzuri, mtaji huu mzuri, na nitawaonyesha mambo mengi sana. Isipokuwa viongozi haswa ndani ya kaunti ya Mombasa, na waomba shikeni hawa wananchi mkono. Wakati huu ni wakati mgumu, zile amana zao kutoka kwa serikali tuhakikishe kuwa wamezipata na wanazifanyia kazi, na jamii tena ile uchumi ya jamii iweze kujiinua tena.
Naam. Mhm.
Naam.
Aya, kwako tena Mama Zamzam.
Naam.
Huwa naona una sijui nitaita mitaji, sijui nitaitaje, lakini huwa naona kama ambaye yani una program naweza kusema za kina mama.
Naam. Za kina mama, naam, vikundi za kina mama.
Sasa haya, sasa na hili janga la corona, bado umeweza kuendelea na zile program zako
Naam. Wengi kwa sababu wajua kulikuwa kumetokea makataa kuwa wananchi wasije kukusanyika pamoja na mambo kama yale, ikawa imebidi tume break.
kwa pamoja ile
Lakini pia imetokea kuwa hawa kina mama mambo yao kama ninavyosema yamerudi chini.
Kweli.
Mimi nilifanya kadri nilivyokuwa nawezeshwa kwa sababu ya ule mkono wangu, lakini mkono mmoja hautoshi dadangu Bi Fatma, lazima ule mkono wa serikali, lazima zile haki zao.
Ndio. Naam.
Ndio maana narudia kusema watafutwe hawa kina mama, wapewe zile haki zao, wafanyiwe mafunzo.
Ndio. Aha. Naam.
Ushaona, kwa sababu ukiangalia sisi tuna kama ule tuna timu yetu tunaita Women in Business.
Yes.
Women in Business ni sehemu ambayo kwamba biashara aina nyingi sana wanawake wanafunzwa, na biashara aina nyingi sana zina prosper.
Naam.
Kuna wakati nilikuwa nakutana na hawa kina mama, ikawa napanga kuwafungulia makampuni ambayo ni export companies.
Ndio. Yes.
Waona sisi hizi uteo ambazo twashona, mikeka ambayo twashona, ushaona, yani mambo yetu haya ya kitradition culture yetu,
Ndio. Vipepeo, kawa.
kaa zile za kufunga chakula zile, ushaona, mara yaandika mpenzi na kupenda sana, mambo kama yale, ushaona.
Yeah, ndio.
Sasa ilikuwa na watafutia export company kuwafungulia, kisha sisi tuna bandari hapa, ilikuwa kina mama tukishafanya tuwaboresha na ile cabs, kisha tuwasafirisha nje.
Mhm. Ndio. Mhm.
Uona kitu kama tuseme ile bracelet ambayo unamwona president akivaa, pengine hapa katika bei ya mtaani unaweza kupata pengine shilingi 150, lakini Amerika ikifika kule tax free yauzwa 5,000.
Eh, ndio. Aha. Wow.
Sasa naambia hawa kina mama zangu, lau tutafanya mitaji kama hii tukipeleka nje, na Amerika wamepatiana kina mama hiyo nafasi na vijana.
Eh. Mhm.
Vijana amkeni, vijana tafuteni Mama Zamzam niwaonyeshe njia ya kufanya mambo kama haya. Tunapeleka zile products zenyewe original za Kenya, si zile ambazo za kutoka nchi zingine, pengine China ama wapi, hapana. Zetu no, yani traditional products zetu sisi wenyewe original made in Kenya, ndo hizo ambazo tunajaribu kuziboost kwenda kupeleka mataifa ya nje. Na walai tukishikana hivi mtaji utakuwa mzuri na vijana wataendelea, watafika mbele.
Mm. Mm.
Women Rep na ofisi yako, mimi na kuomba zile pesa za vijana na zile pesa za kina mama hakikisha zinafanya kazi.
Mhm.
Maana yake Fatuma Bidu, sehemu zingine za taifa nimezunguka, ndo maana nasema Nikimwona yule mama muuza muhogo miaka nenda miaka rudi yuko na muhogo, muhogo ya nyuma sana.
Kweli
Nataka yule mama mwenye kuuza muhogo kesho nimpate naye ana tuktuk yake, at least ame upgrade. Ushaona?
kabisa.
And if they upgrade, these same same women wanaenda ku upgrade wale ambao wako upcoming. So itakuwa jamii tunawafunza kuinuana, twende mpaka tufikie mahali wenzetu wamefika, inshallah.
Kwa hivyo akina mama, vijana, na wasihi mtafuteni Mama Zamzam. Mama Zamzam atawasaidia nyinyi kujua mradi gani utakusaidia wewe kukuinua, ili pia wewe uwe mtu tofauti katika jamii yetu ya sasa na katika hii dunia ya sasa. Naweza kusema tunaanza dunia tena upya, maanake baada ya janga la corona, lazima corona imekufunza kitu wewe binafsi, imetufunza mambo mengi sana corona.
Naam.
Sasa katika kutaka kubadilisha maisha yako, mtafute Mama Zamzam. Na kama nilivyosema, baada ya kipindi hapa live, nitafute YouTube Al Shifaa Online TV Kenya, subscribe na utanipata kwa mengi zaidi. Mama Zamzam, kabla hatujaondoka, ningependa kukuuliza sasa, umetupangia nini?
Naam. Naam.
Yaani mpaka mimi nikisimama niseme mimi kura yangu ya Women Rep nampatia Mama Zamzam.
Bi Fatma, nafikiri ingekuwa wafuata sera zangu toka 2017, I had a lot of goodies for my people.
Naam. Kweli. Yes.
Na hizo goodies bado ziko. Na in fact baada ya kuwa naangalia huku na huku yapi ambao mazuri ambayo yatakiwa kufanya, ambao mataifa mengine wafanya, tuweza tukayaiga tukaleta hapa.
Ndio.
Nina mambo mengi sana ambayo nimepangia kina mama, wale wanaokaa na ulemavu na hawa vijana wetu.
Kweli.
Kwa sababu ukiangalia katika society tumekuwa na ukosefu wa ajira.
Aha. Yes. Kabisa.
Na unaona, na mimi kama Mama Zamzam mwenyewe personally katika zile shughuli zangu za kawaida nimeweza kuajiri zaidi ya vijana 11,000. Na nashukuru leo nikiwaona ni landladies, nikiwaona ni landlords, nikiona yule mama ambaye kila siku pengine alikuwa aishi na mangume, yule mama ambaye alikuwa ni mjane hajui aanzie wapi, leo amepata ajira ya nje na amekuja hapa nyumbani anajiendeleza.
Kweli.
Mimi na furaha kubwa sana. Na mimi watu wengi huwa wanasema wanawashutumu mawakala wa kutoa ajira, lakini mimi leo nachukua fursa hii kuwapongeza mawakala wote Kenya nzima ambao wanatoa ajira. Ama kweli hapa Kenya ajira haziko. And we were rating at 51%.
Hakuna.
Utapata pengine mtu anataka ofisi yatakikana pengine secretary wanne, akiadvertise watu watajaa foleni mpaka kule.
Kweli.
Lakini nje sio kwa kazi za nyumbani tu, kuna professional jobs, kuna madaktari na wapeleka, kuna nurses wamekwenda, kuna engineers, kuna madereva, yani kuna kazi nyingi sana ambazo pia ziko kule nje ambazo watu waweza kufanya. Na tukirudi hapa nyumbani pia sisi wenyewe pamoja na wale hizi ofisi zote ambazo ona zatoa ajira pia zimeajiri watu wengi sana ambao wanategemea ofisi hizi ambazo wanategemewa na famili zao. Kwa hivyo ajira ziko kwa wale ambao watataka, na inshallah Mama Zamzam nikiingia katika kiti, kwa sababu kuna ajira zingine huwa za kulipa za kununua.
Aha. Ndio.
Bora nikawanunulia hawa watoto wangu hizo ajira waende wakafanye, kisha watakuwa wanaregesha pole pole, lakini watakuwa kuna sehemu ambayo pesa yaingia na wanajenga jamii.
Pole pole.
Na kwa kina mama sijawawacha na sitowawacha mpaka tuhakikishe a woman is a powerful woman in Mombasa County. Tuhakikishe kuwa mama anajitegemea, tuhakikishe mama anatumia rasilimali zetu. Bi Fatma, sisi tuna madini and we can open our own companies, tuingie katika hizo biashara.
Naam. Aha. Yes. Yes, that's true.
Ukiangalia kutoka Mombasa pita Malindi ni cement tupu. Kwa nini sisi kina mama tusiwe na kampuni yetu?
Ndio.
Tuanze taratibu mpaka tuwe na kampuni.
Tunaweza.
Tuwavuna mpaka chumvi hapa, sisi twaweza.
Ndio.
Tuko na nazi, yani upande wa agriculture, angalia Mwakirunge, uangalie kuna sehemu Jomvu, kuna sehemu kubwa ambayo sisi tunaweza kufanya kilimo tukajaza Kongowea vyakula vyetu vya ndani ya Mombasa, si vya kuvuka kuingia huku. Tomato zetu wenyewe, pilipili boga zetu, michicha zetu, maziwa, kila kitu sisi tuweza kufanya hapa ndani ya kaunti na tukapata tumeendelea. Bora tushikane na viongozi wenzetu. Wajua ukitaka kupanda juu pia lazima shika viongozi wenzako ili mfanye kitu kama jamii.
Ndio.
Huyu weka hapa na huyu weka hapa.
Kina mama kaeni tayari, Mama Zamzam inshallah 2022 nataka tufanye mambo ambayo hayajawahi kufanywa. Nataka nione leo mwanamke mpwani amewekwa katika media kuwa yale ambayo alikuwa akidhalilishwa nayo hayako tena. Tuzuie ndoa za mapema kwa watoto wetu wa kike.
Naam.
Tuzuie kuwa haya mambo ya FGM, kukatakata, kukeketa watoto wa kike. Tuhakikishe mtoto wa kike tunampa elimu. Watoto wa kike, I need professionals from you, I need doctors, I need nurses, I need presidents from you. We need every profession from our girl child. Mujiheshimu, mkae vizuri, wacha kucheza cheza na wanaume ovyo ovyo, jiheshimu na umuogope Mungu wako na uheshimu wazazi wako. Lakini come 2022 na waomba pia kura zenu kwa heshima na taadhima ili tuweze kuinua jamii pamoja. Asante sana.
Haya, shukran sana mpenzi mtazamaji. Huyo alikuwa ni Mama Zamzam Mohamed, amekwambia 2022 yeye ndio women rep wako.
Inshallah.
Usikose kumchagua inshallah tutakapokuwa na uhai na majaliwa. Mimi mwenyewe personally nitakuwa mstari wa mbele kama kawaida yangu. Shukran sana kwa kutazama Peupe One on One Online Talk Show, ikiwa ama nikisema ikishirikiana na Al Shifaa Muslim Youth Initiative. Tunawashukuru sana. Mimi binafsi natambulika kama Fatma Bidu. Ukitaka kuangalia episode 1 ya Peupe, ingia YouTube, search Al Shifaa Online TV Kenya na utaweza kuona Peupe episode 1 season 1. Shukran sana Mama Zamzam na shukran sana kwa crew yangu yote. Asante sana.